News, Nairobi.
Na muungano wa Azimio umetangaza kwamba upo imara na kwamba wameshauriana na kukubaliana kila chama kuendeleza mikakati yake ikiwa njia moja ya kuhakikisha muungano huo umeimarika ifikiapo mwaka wa 2027. Wakizungumza baada ya mkutano wa wakuu kwenye muungano huo ulioongozwa na kinara Raila Odinga, Azimio wamezidi kumshambulia Rais William Ruto wakidai kwamba hana uwezo wa kuongoza taifa kwani hana huruma na wananchi. Mwanahabari wetu Daniel Kariuki na maelezo zaidi.
Baada ya Azimio kugonga vichwa vya habari kwa mara kadhaa kuwa kulikuwa na migawanyiko humo ndani na mkutano ulionuia kuangazia maswala kama haya kuahirishwa, Azimio amefanya mkutano wa wakuu Jumanne. Kwenye mkutano huo mengi yameangaziwa, ikiwemo serikali ya Kenya Kwanza, lakini la mno, Azimio ametupilia mbali kuwepo kwa migawanyiko miongoni mwao, wakidai Rais William Ruto amekuwa na njama ya kusambaratisha Azimio.
And as you can see, Azimio is all here, except Honorable Kalonzo Musyoka, who is out of the country, is traveling to South Sudan today. There's been a lot of speculation in the media, oh, Azimio is splitting, Azimio is convening meetings which have not been held, and so on and so forth. That is all trash, media propaganda.
The coalition has weathered several vigorous attempts by the Ruto administration to create disunity and splits in its ranks. Unity is an achievement the coalition will guard jealously to be able to continue fighting for Kenyans.
Azimio sasa wakitangaza kuwa kila chama kitazidi kuendeleza mikakati yake kwa matayarisho ya mwaka 2027 na kuwa kila chama kitazidi kusajili wanachama wake, vilevile kuzidi kupigia debe muungano huo.
We agreed that the coalition is only as strong as its constituent parties. The summit, therefore, reaffirmed its commitment to the renewal and strengthening of all the constituent parties.
Rais William Ruto akijipata pabaya, ambapo Azimio amedai Rais Ruto anawahadaa Wakenya na kuwa amekosa kushughulikia gharama ya maisha na badala yake kuyafanya kuwa magumu hata zaidi.
Azimio remains extremely disturbed by the worsening cost of living, the ever-rising and reckless taxes by Zakayo, the collapsing national currency, the chaos in the education sector, the tribalism in public service, and the return of mega corruption.
Haya yanajiri wakati ambapo Wakenya wamezidi kuhimiza serikali kuingilia kati kwa swala la maisha, wakidai yamekuwa magumu zaidi.
Just like the donkey spoke to Balaam in the Bible, the donkey is now telling Zakayo, enough is enough.
Kumekuwa na minuguniko kati ya viongozi kwenye muungano huu, wengi wakizidi kusukuma ajenda ya kuwania urais, huku kuundwa kwa muungano wa Kamwene kwa eneo la Mlima Kenya, ambapo Martha Karua na kiongozi wa Wiper Kalonzo Musyoka ambaye alituma msamaha wa kukosa kufika wametofautiana. Daniel Kariuki, KTN News, Nairobi.